Gilly Bonny Online TV.
Baada ya kusambaa kwa taarifa siku ya jana ya kijana aliyejirusha kwenye ghorofa maeneo ya Makumbusho jijini Dar es Salaam na baadaye akafahamika kwa jina la Joel Chizi almaarufu kama MC Joe. Sasa kaka wa marehemu amefunguka mengi kuhusiana na marehemu MC Joe. Alisema baada ya kupatwa na tatizo la kupooza upande mmoja wa uso, alikuwa akitumia dawa ambazo ukifuatia matibabu waliwaambia kwamba dawa hizo zina side effect ambazo zinaweza kusababisha kupoteza kumbukumbu na kuchangia akili kutokaa sawa. Sasa wanaamini kwamba dawa hizo zimechangia kuleta hiyo shida ambayo ikamfanya MC Joe akaamua kujirusha katika ghorofa siku ya jana katika maeneo ya Makumbusho. Katika moja ya madaktari wa familia yao wanasema kwamba alivyoanza kuumwa MC Joe walijua kabisa kwamba hizo dawa anazotumia zitaleta madhara kama hayo, na pia akasema kwamba katika familia yao sio mtu wa kwanza kuwa na tatizo kama hilo, wapo zaidi ya wawili. Hayo amefunguka Bwana Ruben ambaye ni kaka wa marehemu MC Joe ambaye siku ya jana aliruka katika ghorofa maeneo ya Makumbusho na umauti ukamkuta pale pale. Na sasa askari polisi bado wanaendelea na uchunguzi kwa ajili ya kujua nini zaidi ambacho kinaendelea. Na pia gari ya MC Joe ipo katika kituo cha polisi cha Oyster Bay aina ya Suzuki na ipo maeneo yale. Endelea kufuatilia Gilly Bonny Online TV, pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram na Facebook. Pia usiache kutufuatilia katika mtandao wa Twitter. Usisahau kuminya alama kengele hapo chini. Mimi naitwa Lawrence Raphael.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.